Safari yangu hii leo inamwangazia Clara, msichana mwenye umri wa miaka 23 na ambaye imekuwa na uvimbe ambao umemtatiza kwa muda wa miaka 13. Kabla ya kumtembelea Clara nyumbani kwake, tunamchukulia zawadi zetu kama ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Kisha tunafululiza moja kwa moja hadi anakoishi mwenyeji wetu. Karibu katika safari yangu. Clara Iloli ni mzaliwa wa maeneo ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia na mkaaji wa maili 7 ya Moi's Bridge. Clara ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 23 alizaliwa akiwa mzima, ila akiwa darasa la 5 matatizo yakaanza.
Kwa majina ni Clara Iloli, nina umri wa miaka 23, mzaliwa wa Kitale, mkaaji wa maili 7 ya Moi's Bridge. Kwetu tulikuwa 13, first born aliaga 2018, tukabaki 12. Sasa mimi nilizaliwa nikiwa sawa, sikuwa na hii shida. Hii shida ilianza nikiwa darasa la 5. Hapo ndio ilianza.
Clara anasema uvimbe huu ulianza tu kama kijipu kidogo na kisha baadaye kikaanza kusambaa.
Ilianza kakituka kajipu kadogo na hapa mbele. Nikaenda hospitali ya kwanza Kitale District. Nikaenda hospitali ya kwanza Kitale District. Vile nilifika sikupimwa. Yule daktari akasema ni jino, akafanya operation. Wakati alifanya nikakuja nikakuwa sawa. Alifanya operation akatoa hiyo nyama, ilikuwa tu nyama, akatoa, nikakuwa sawa. Baada ya miaka 2 ikarudi the same same thing, hapo hapa tu mahali alikuwa amefanya hiyo operation. Kwa kukosa fedha kakaa hivyo tu, nilikuwa natumia hizo painkillers.
Matokeo ya vipimo na ripoti za daktari zilionyesha kwamba Clara alikuwa na jino ambalo halikupata nafasi ya kumea.
Niliambiwa ni meno haikumea. Sasa sikujua ni meno gani haikumea. Hiyo ndo majibu ilitoka. Aliniambia ile jino ni ile yenye haikumea, haikupata nafasi ya kumea, sasa ikafura kutoka na ndani.
Baada ya miaka 2 ule uvimbe ulirudi tena na Clara akarudi tena hospitalini.
Sasa wa pili hapo nikiwa darasa la saba nikaenda Eldoret Referral. Hapo ndo nilipimwa nikapigwa hiyo x-ray, nikaenda theater nikafanyiwa hiyo operation sasa ya pili.
Clara aliambiwa kwamba alikuwa na hali ya ugonjwa ujulikanao kama ameloblastoma, hali ambayo ni uvimbe ambao hujenga katika baadhi ya mishipa ya meno, na Clara akafanyiwa tena upasuaji wa pili, ila mara hii akatumia hati miliki ya shamba lao kwa ukosefu wa fedha na hali yake ikapata afueni.
Wakati nilifanyiwa hiyo operation nikaambiwa ni ameloblastoma. Hiyo ni nini ya mshipa. Hiyo ndio result ya pili ya referral Eldoret. Sasa wakati nilifanyiwa hiyo operation tulienda na ile title deed ya shamba ya baba, ndio nikafanyiwa hizo vitu zote, nikafanyiwa, nikakuwa tena sawa, lakini haikuwa imeisha kabisa, ilikuwa imefura kidogo.
Clara baada ya kufanyiwa upasuaji wa pili, uvimbe huu uliondoka na ikabaki tu sehemu ndogo, na Clara akaendelea na masomo yake hadi akamaliza kidato cha nne, na hapo ndipo tena akaingia Mombasa, ila hali ya uvimbe huu ikawa bado inamtatiza na huu uvimbe ukaongezeka tena.
Kukaa sasa, nimekaa nimeenda nimefanya KCPE nikiwa hivyo hivyo, nikajoin high school nikiwa hivyo hivyo. Sasa wakati nimemaliza form 4 hapo ni 2020 ndio sister yangu akaniita nikaja Mombasa. Nilija Mombasa 2021 wakati nimemaliza kidato cha nne. Hapo sasa nimekaa na huyu sister yangu, naye pia vile bwanake aliaga hakuwa anajiwezea, akanipeleka Makadara. Hii kujaa ilijaa last year.
Baada ya hali yake kuwa mbaya zaidi, Clara alienda katika hospitali kuu ya Makadara mjini Mombasa.
Sasa nikaenda Makadara nikafanyiwa kila kitu. Wakati nilikuwa nirudi sasa nimwone surgeon doctor, yeye akasema hapo hawawezi hiyo, wakanirefaa kwenda Kijabe. Sasa nimeenda Kijabe, imekuwa mwezi wa tisa this year, ndio nimeenda Kijabe tena nikafanyiwa x-ray ya kuanzia kwa kichwa, shingo, nikafanyiwa mpaka miguu, ndio akapata shida ilikuwa nini. Nikafanyiwa hiyo biopsy. Vile nilifanyiwa hiyo biopsy ndio ikaleta majibu, wakasema ni bakteria ilikuwa imekula hii mishipa ya hapa. Sasa wakati ilikosa hiyo space ndio ikaja hapa. Vile niliambiwa hivyo, nilichukua hatua tukarudi na sister yangu. Sasa ilikuwa nirudi Kijabe December this year December 22, lakini hatuna hiyo uwezo, wanahitaji 680,000 ndio nirudi nitolewe.
Clara baada ya kufanyiwa vipimo vyote katika hospitali ya Makadara aliambiwa kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji mwingine, upasuaji ambao utamgharimu shilingi 680,000.
Huko naenda hiyo 22 nikirudi naenda kutolewa mshipa wa mguu mmoja yenye itakuwa isapoti hapa, alafu hiyo Januari sasa ndio nafanyiwa the real operation. Sasa ninatakiwa kurudi Kijabe tarehe 22 Disemba ndio nitolewe hiyo mshipa na ile mzizi yenye ita support this part. Hiyo Disemba narudi kutolewa hiyo, nikikaa operation yenyewe inafanyiwa January, nafaa kufanyiwa January, lakini sasa hakuna hiyo pesa. Wanahitaji 680,000.
Clara anasema kwamba familia yake haina uwezo kabisa wa kuweza kuchanga pesa ambazo zinahitajika.
Kwa familia hatujiwezei kwa lolote, lakini kuna mchango wamejaribu kufanya na wanaendelea kufanya hiyo mchango, ingawaje haijafika hata katikati ya hiyo pesa. Ndugu zangu, mmoja tu ndio huwa anaendesha hiyo motorbike, mwingine anafanya hoteli. Sasa kwa hii mchango ni ile tu, yani wako na marafiki haswa wa motorbike, mabodaboda, alafu na ule mwenye anafanya hoteli Eldoret, yeye pia marafiki amewahusisha.
Hali kwake Clara haijakuwa rahisi kabisa.
Kwa hiyo hali ni yani nimechukua tu, yani nimejizoea tu kukaa yani hivyo, lakini sasa kutembea ndio shida. Huwa natembea kama nimejifunika uso juu hata kanisa siwezi enda. Nilienda for the first time nikija Mombasa, nikaona ai, watu waniangalia, nikakuwa tu na kitu kwa nyumba. Huwa naona tu a shameful, yani nikitembea na najiuliza kwani mimi niko aje? Juu ukipita mahali watu hukuangalia, so vile wamefunga hivi shule huwa sitoki hapa. Ukitoka kwanza watoto wengi wanakuangalia, ona huyu sijui ako aje. Sasa nakuwa na hiyo uoga. Najiona tu yani mimi niko tofauti sana na wenzangu. Hata nikiwa shule ilikuwa tu walimu ndo wanielewa. Kuna wengi by the way, huwa ukipita mahali kuna wale wenye wanakutazama wakucheke, wengine wakuseme, lakini yote tu unaachia Mungu juu hauna la kufanya.
Clara huishi na dadake ambaye ni mjane baada ya bwanake kufariki mwaka jana na kumwachia watoto watatu.
Hapa tunaishi na sistangu, ni ile sasa mi siwezi kufanya kazi kwa hii hali hiyo, huwa ndio utafuta. Sometimes aandikwe kwa hoteli afanye kama mwezi mmoja, wa medical wakipita anaacha hiyo kazi juu atashikwa hana hiyo barua ya medical. Lakini saa zingine huwa anatengeneza sabuni akizungusha.
Clara huishi kwa kutumia dawa za kupunguza maumivu.
Hiyo ilikuwa na maumivu, lakini vile nilielezea daktari Kijabe, kuna madawa aliniandikia na meza tu tembe moja kwa wiki mara mbili, hiyo inapunguza hiyo maumivu.
Clara hujitahidi tu kutafuta matibabu hata bila pesa.
Venye nimekuwa nikienda hospitali, nimekuwa tu kipitia changamoto, aidha uende kama hauna pesa, ujieleze kwa yule daktari, umweleze situation yani yenye mko, ule anakuelewa, anakufanyia, anakusaidia. Kama kwenda huku Makadara, kuna daktari tu nilimpata, mi simjui na yeye pia hanijui, lakini vile nilimweleza ndio akaniconnect pia yeye na surgeon doctor kule Nairobi. Yule wa Nairobi naye pia ndio wakati alikuja Makadara ndio akanirifaa kwenda Kijabe.
Huu ndio wito wake Clara.
Mimi ninatamani kwa watazamaji wanaonitazama wanisaidie, nami pia nifurahie maisha yangu. Sasa mimi ninaomba kwa wenye wananitazama, natamani pia na mimi niwe kama wao wengine, juu najua nikipona nitapata kazi. Naomba tu wanisaidie kwa hiyo 20, hiyo 10 itajaza mahali na Mungu atawabariki. Sasa hiyo pesa inahitajika kabla ya Disemba 22, tarehe 22 ndio nafaa kurudi huko Kijabe. Naomba tu mnisaidie before hiyo siku ipate, hata kama itakuwa pesa nusu, nikirudi kufanyiwa hiyo operation surgery. Katika hii hali mimi sifanyi kazi, sina kazi yoyote.
Lucy ni dadake Clara.
Kwa majina naitwa Lucy Iloli. Huyu ni dadangu, na hii ugonjwa kumwanza ilimwanza akiwa grade 4. Tumeng'ang'ana kutibu, ilianza ikiwa kidogo, Hatukuelewa. Imekuja ikakaa akafika kitu grade 5, ikakuja ikafura ikakuwa kubwa. Sasa hapo wazazi walikaa walikuwa hawana uwezo. Tukajaribu kienyeji kienyeji, ikashindikana. Sasa ndio ikakuja ikafura kabisa. Sasa hata msichana akashindwa kukula, hata kuongea ikakuwa shida. Tukakuja tukampeleka referral hospital Eldoret. Kumpeleka referral hospital Eldoret, wakamfanyia operation ya kwanza, wakasema 58,000, ikakuja ikatolewa. Akarudi nyumbani, hiyo kitu ikakuja ikatulia, ikafanya kuisha kidogo tena kukaa, kufika grade 7 ikalipuka. Ile lilipuka, baba hapo akashindwa, hana uwezo, hana kazi. Wakakuja wakatutuma twende Kapenguria kule West Pokot. Kufika kule West Pokot tena akakuja tena akatransfer tena arudishwe referral, akafanyiwa operation ya pili. Operation ya pili tukaambia watoe 46,000. Baba kung'ang'ana ile kuuza mifugo nyumbani, akauza mang'ombe zote, ikakuja ikatolewa hiyo pesa, akafanyiwa operation ya pili. Tukakuja tukakaa, ikafanya tena kuisha kidogo, tena ikakuja ya tatu tena ikatokea. Hii ya tatu kutokea ndio ikafura mpaka kwa shingo, msichana haongei, ni kulia tu. Baba akashindwa atafanya nini, hana uwezo. Tukakuja ya tatu sasa ndio tukamchukua tukapeleka Cherang'any Hospital Nursing Home kule nyumbani. Nursing Home kule nyumbani walikuja wakatoa wakasema 68,000. Naye wakarudi tena wakamfanyia operation ikafanya kuisha. Tumeng'ang'ana tumeng'ang'ana kidogo tena sasa ikakuja ikalipuka. Ukuja sasa ndio nikaeleza wazazi juu wana uwezo, nikaambia wacha nichukue msichana nikuje nikae na yeye huku. Ukae naye huku kanisa mali nilikuwa naenda naye, ndio nikajaribu kuwaeleza ile kukuja, tukaenda sasa Coast General. Kwenda Coast General ndio kufika pale wakamwangalia, tukaeleza, wakasema hao hii haiwezi tibika hapa mpaka kule Kijabe. Kule Kijabe tukarudi tu mambo ya mchango, hata nikaenda kwa cyber kule nikatoa proforma ile mchango tu ya transport vile atafika Kijabe. Kufika kule Kijabe wakataka hiyo mambo ya kipimo, mapesa za kipimo nini ni ile tena, nikakuja ile mchango nikatuma, wakamfanyia kipimo kidogo, ndio wakakuja wakaeleza shida, wakasema kuna dudu iliingia kwa gamu na hatukujua, ndio imemkula na imekula mpaka mifupa hii ya mdomo. Sasa inabidi atatolewa ya mguu ndio aweke kwa mdomo, na wakatuambia bili yenye tutatoa ndio aweze kutibiwa, wakatuambia tutoe 680,000. Sasa vile huyu sister yangu alikuja kuniambia, nikashtuka, nikaambia Mungu wangu, mimi mwenyewe sina mbele na nyuma, niko hapa, hizo pesa tutatoa wapi? Nikaambia sister yangu, jaribu njia vile utaweza, manake vile mimi na yeye niko hapa, sina uwezo, mimi ni mama mjane, nina watoto hapa nashindwa. Hakika ninaomba msaada wenu, kama mtaweza kumsaidia pole, tutawarudishia shukurani. Sina mengi ya kuambia, ni hayo tu.
Lucy ambaye ilimpoteza bwanake mwaka jana na akaachiwa watoto watatu, yeye ndiye tegemeo kwa dadake.
Ukiangalia unashindwa vile utatibu hii magonjwa. Tumeitibu, kutibu yenyewe tumeitibu. Sasa ukimwangalia sahii, hata nikilala nikiamka asubuhi namwangalia anatema damu, anatema usaha. Sasa imefika mahali hata yenye imenipa changamoto, ukikaa na yeye hii kitu kama githeri hawezi kula, hii kitu kama chapati hawezi kula, ni ile ubambane hatafuni sahii, ni ile anataka vitu soft soft bure. Hizi vitu vingine hakuli meno, anakaa na kuambia mdomo inakufa ganzi, hata saa zingine mate ikimwagika hawezi kujua mpaka umwambie panguza mate.
Lucy anasema hali kwake haijakuwa rahisi kabisa.
Kila kitu ukiangalia ni pesa. Saa hii hata saa zingine unaweza kaa na hawa watoto wakose ya kukula. Juzi juzi huyu msichana amekuwa anagonjeka mwenye mdomo, nimeshindwa kufanya ni ile unaenda unakopa madeni kununua madawa. Mimi ni kazi tu ya hoteli, na hiyo kazi ya hoteli unaamuka asubuhi saa 10 uende ukae, pengine ukose kuuza hiyo siku, niende niongee. Sasa niliongea na mwenye hoteli Watoto wanakula hapo asubuhi, saa 6 na jioni. Manake sina uwezo, sina uwezo kabisa.
Huu ndio wito wake Lucy.
Namuomba katika jina la Yesu, namuomba chochote enye ako naye, ninaomba tu anisaidie huyu sister yangu, niomba amepona tu. Hiyo pesa okay, niseme hiyo pesa ya ninahitajika tarehe 22 mwezi wa Disemba ndio nitakuwa narudi nazo tarehe 22. Naomba kweli kwa heshima zenu, naomba kama hizo pesa itapatikana mwezi kesho, huyu aende atibiwe hiyo mdomo. Mimi Kenya tu yenye nakaa mara nikirudia ni about tu sister yangu, ninaomba yani hata shida yangu naona ni kidogo, lakini ya ule sister yangu naona ni kubwa. Naomba tu yani mwenye ataniona, hata akimwona chochote yenye atatoa, hata kama ni 10 nitakubali. Ninaomba tu hiyo tarehe 22 ifike, hata kama itapatikana nusu, aende kwa matibabu, tukiendelea kwa ile mchango.
Baadaye tulimwachia Clara zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa.
Mimi nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kile umefanya. Mungu akubariki na akuzidishie miaka kwa kumfanyia kazi. Okay, nashukuru sana. Hii mmetusaidia, mmetusupport. Na nimeshukuru mtumishi OJ kwa kile umefanya. Nchi ni mingi kwa Mwenyezi Mungu. Nazidi kukuombea Mwenyezi Mungu aongeze miaka kwa kazi unayomfanyia na akuzidishie usiwahi kosa.
Mimi kenye ndasema, mimi sina uwezo, ni ile tunaombea huyu mtumishi kupitia kwa hii chakula. Mungu aendelee kumbariki na aendeleze huduma wake, itanisaidia sana. Maanake sahii nikikaa hata njoi mnaona hapa mando, hakuna chochote, hakuna chochote yenye watoto wanakula. Yaani hata nikikaa sahii, niliacha chai nilibeba kwa hoteli kwa thermos, nikileta nikiambia sister yangu mtashikilia ina watoto mpaka vile nitarudi. Lakini nimeona nimekuja na naona mkono wa Bwana. Jamani, Mungu aendelee kuwabariki na awazidishie. Mwambie kweli yule mama anasema Mungu ambariki. Nashukuru, nashukuru tena, Mungu aendelee kumwongezea miaka mingi ya kuishi.
Kutoka Voice of Victory TV tunamtakia Clara kila laheri na afueni ya haraka. Imekuwa msimulizi wako Francis Mandi. Iwapo ungetamani kumfikia Clara, unaweza ukamfikia kwa nambari hii ya simu.